Ukizungumzia moja kati ya wanawake warembo hapa nchini Tanzania, huwezi kuacha kumtaja mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amekuwa ni dada ambaye ana urembo wa aina yake, licha ya kuzaa watoto wawili lakini bado urembo wake umeendelea kutikisa. Lakini baadhi ya wasanii mbalimbali wamekuwa wakitamani sana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu wa matawi ya juu zaidi kwa kipindi hiki kwa sababu anadate na watu ambao wako nje ya nchi ya Tanzania. Lakini unaambiwa kwa sasa hivi danga lake ambalo huwa yupo nalo basi anatokea nchi ya Malaysia. Sasa tunajiuliza maswali mengi, huyo shemeji yetu ambaye Hamisa Mobetto amemficha, ambaye inasemekana ni wa nchi ya Malaysia, yupoje? Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kumjua mtu ambaye yupo nyuma ya Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto ameendelea kung'aa kwenye mitandao ya kijamii na kuwavutia watu wengi sana kwa ule urembo wake ambao bado unaendelea kurindima. Sasa kubwa zaidi, mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuthibitisha wazi kwenye mitandao ya kijamii kumuhusisha msanii Diamond pamoja na msanii Harmonize. Wao wote ni wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, na Hamisa Mobetto amefunguka wazi na kusema kuwa msanii Diamond amekuwa moja kati ya msanii ambaye anamsumbua sana katika meseji na meseji nyingi ambazo msanii Diamond huwa anamsumbua, basi anatamani sana waweze kurudiana, kwani inaonekana Diamond bado anampenda mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini kuna ugomvi mkubwa kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, kwani mtoto Dylan ambaye Hamisa Mobetto alimwambia Diamond ni mtoto wake, basi Diamond baada ya kukataa, Hamisa Mobetto amekuwa hataki kabisa kuwa na mazoea ya karibu na mwanakaka Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi Hamisa Mobetto amevujisha message ambazo zilikuwa zinamuonesha msanii Diamond akiwa anamsumbua kwa kiasi kikubwa kuwa anahitaji waweze kurudiana, lakini amlee mtoto wake ambaye ni Dylan. Lakini Hamisa Mobetto ameendelea kuweka ugumu wake, lakini pia kuweka msimamo wake, na hahitaji kabisa mahusiano ya kimapenzi na msanii huyo ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini msanii mwingine ambaye Hamisa Mobetto aliweza kuvujisha hizo message kuwa anamsumbua sana, anatamani wawe katika mahusiano ya kimapenzi leo mpaka kesho, basi ni msanii Harmonize. Harmonize amekuwa moja kati ya msanii ambaye anamsumbua sana mwanadada Hamisa Mobetto, kwani tumeweza kuwafahamu wanaume wengi ambao wamekuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, basi wamekuwa na mafanikio makubwa na haieleweki ni kwa sababu gani. Na Hamisa Mobetto alishawahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa bila yeye maex wake wasingefika hapo walipo. Sasa hiyo kauli ilikuwa kauli tata sana kwenye mitandao ya kijamii na kujiuliza Hamisa Mobetto ana nyota gani mpaka wanaume wanapokuwa naye katika mahusiano basi wanakuwa na mafanikio makubwa. Sasa msanii Harmonize naye akatesti zali lake la kumsumbua mwanadada Hamisa Mobetto, huenda akakubali, lakini Hamisa Mobetto ameweza kumkatalia na kuanika wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa hahitaji usumbufu wa Diamond pamoja na msanii Harmonize. Anahitaji kuishi maisha yake na hahitaji mwanaume wa Kitanzania, kwani ana mpenzi wake huyo ambaye yupo katika nchi ya Malaysia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Perfect Bongo TV, subscribe chini ya video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.